Inawezekana hiki ndio kipindi ambacho mataifa mengi yameingia kwenye migogoro kuliko isiyokuwa ya kawaida. Sasa Lithuania imeanza hatua za kiusalama zinazochukua maana kubwa. Kituo cha kijeshi kimepeleka vizuizi vya saruji vinavyojulikana kama Dragon Teeth kwenye baadhi ya barabara zisizotumika zinazounda mpaka na Belarus na korido la Kaliningrad la Urusi. Vizuizi hivi vya piramidi za saruji vinaundwa kwa mpango wa Baltic Defense Line, jukwaa la shirikiano la kibiashara kati ya Baltic na Poland kujilinda dhidi ya uvamizi wa ardhini. Vizuizi vipya vimewekwa katika maeneo kama vile Sumskas, Lavoriškės, Raidagadas na Latvezeres mpakani na Belarus na Romaskes mpaka na korido ya Kaliningrad. Lithuania, kamanda wa jeshi la Lithuania Jenerali Raimundas Vaikas Noras alifafanua kwamba hatua hizi ni kiwango cha kwanza cha mkakati wa kufichua mzunguko ambao baadaye utaunganishwa katika mfumo wa kimkakati wa kina. Taarifa ya wiki ya Baltic Defense Line inaonyesha kuwa mradi huu uliongozwa Januari, ambao ulikuwa umeanzishwa kutangazwa tangia Januari 2024, unalenga kujenga laini za ulinzi zenye miundo ya kimkakati kama bunkers, anti-tank ditches, vizuizi kama dragon teeth na maeneo ya kuhifadhi vifaa vya kukinga, na unaweza kuchukua hadi mwongo mmoja kukamilisha kitu hicho. Kwa maneno mengine, Lithuania pamoja na majirani zake inaimarisha mipaka kwa nguvu ya hali ya juu, ikijenga miundo ya ardhi inayolenga kudhibiti na kupunguza kasi ya uwezekano wa uvamizi badala ya kujaribu kuzuia baadhi ama kuzuia kabisa. Mfumo huu ni sehemu ya jitihada mpana za kibiashara na kijeshi kuhakikisha usalama wa eneo zima la Baltic. Ya bana, moto umeanza kuwaka tena katika mataifa haya mawili ambayo yanakinzana ndani ya muda mrefu sana.